Bali karibu kwenye kipindi cha Tuwasikilize, na leo tena tupo Mpiji Magoe. Tumekuja kumtembelea dada yetu Teddy ambaye ana changamoto ya mguu. Wiki iliyopita tulimrusha hapa hapa VJD Online TV, si mwingine mtangazaji wako Francis Stefano. Karibu. Dada Teddy, za siku na habari?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu anasaidia.
Ndio. Dada Teddy, unaweza kuwaambia nini ambao wanakutazama kwa wanatamani kujua hali yako ya mguu unaendeleaje pia?
Kwa kweli namshukuru tu Mungu, lakini hali bado inahitaji matibabu.
Dada Teddy anasema hali bado anahitaji matibabu, lakini pia kama VJD TV Online TV tunapenda kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walitoa michango yao ili kumwezesha dada Teddy, na pia tunasema asante hata kwa wale ambao mtupigia simu kwa kutaka kujua matibabu gharama yote ni kiasi gani ili kuweza kumsupport. Hivi basi dada Teddy, watu wanatamani kujua kwamba ni kweli una changamoto yako na wapo walioguswa. Kuna wengine wameuliza, je, ni shilingi ngapi, ni kiasi gani ambacho kinaweza kikachangishwa ili dada Teddy upate msaada. Unaweza ukawaambia?
Kwa kweli kutokana na uhaba wa fedha nilikuwa bado sijaanza, lakini endapo nitaendelea kupata msaada itanisaidia kwenda kuanza na kuonana na madaktari, ndipo wataniambia gharama maalum kwa ajili ya matibabu.
Na unategemea kwenda lini hospitalini?
Kama ningepata hela nitakuwa nianze Jumanne.
Jumanne ya wiki
Wiki ijayo.
Wiki ijayo. Kwa hiyo ukienda hospitalini utapata nini kujua ni jumla shilingi ngapi matibabu?
Ndio.
Kwa hiyo Dada Teddy anasema kwamba wiki ijayo, Jumanne ijayo ataenda hospitalini, hivyo ataweza kujua ni kiasi gani, ni shilingi ngapi jumla ambacho kikipatikana kitaweza kumsaidia Dada Teddy. Kwa hiyo madaktari watamwambia, inafikiri anaenda wiki kama anavyosema anaenda wiki ijayo, Jumanne ijayo. Na nipende tu pia kuwaambia watazamaji ambao mnatutazama kwamba tukipata mrejesho kutoka kwa Dada Teddy tutawaambia ni kiasi gani ambacho kinatakiwa. Lakini pia tumemletea chakula. Kama unavyojua hana msaada, hana support na hali yake ya mguu bado inamsumbua. Kwa hiyo tumemletea kile kidogo ambacho wewe mtazamaji umekitoa, umewezesha kukitoa. Na sisi kama VJD tunawashukuru, Mungu awabariki pale mlipotoa. Na Dada Teddy, kuna michango ya watu ambao wamejitoa, tunapenda tukukabidhi. Kuna unga, kameramani shuti huku, kuna unga ikatoa hapo. Kuna unga hapa, kuna unaweza kupokea hapo. Kuna hii hapa. Kuna nyingine hapa, tutanania hapo. Kuna mzigo mwingine hapa. Kuna hii hapa. Kwa nipende kukuambia Teddy, hizi ni pesa za watu ambao waliguswa na bado pia wanaendelea kufanyaje kutoa, na mpaka imefikia hatua kuna watu wanaulizia kwamba ni kiasi gani kitapatikana, kama ni milioni 2 shilingi ngapi, watu wako tayari kuchangishia ili uende wapi? Uende hospitalini. Nasi tunashukuru wale wote ambao wameguswa kwenye magrupu ya WhatsApp. Tunapenda kuwashukuru. Pia tunashukuru uongozi wa vijana jimbo kuu la Dar es Salaam ukiongozwa na mratibu Paulo Matola. Tunashukuru kwa kuendelea kuhamasisha vijana na vijana na kuona vijana na kuweza kuguswa. Nasi kama VJD Online TV tunapenda kuwaomba uongozi wa jimbo la Dar es Salaam na vijana wote na watu wote kiujumla, bado tunahitaji sapoti zenu ili kuweza kumsaidia Dada Teddy ili apate matibabu yaliyo bora na kurudi katika hali yake kama hapo mwanzo, ili kuweza kuendelea shughuli zake, ili kuweza kusaidia familia yake. Usisahau kwamba Dada Teddy ana watoto wawili ambao wanamtegemea yeye, na alikuwa ni fundi cherehani, Kushonashona nguo. Sasa kutokana na mguu, kama unavyojua maliasili ya cherehani ni miguu, mguu mmoja kuwa na shida ni changamoto kufanya kazi. Hivyo basi, mtazamaji unanitazama, inakusihi na kuomba, tunahitaji support yako. Datedi, unawaambia nini ambao wamekusupport kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nawashukuru wote walioweza kunisaidia na Mungu awabariki na kuwazidishia.
Amina. Basi sisi kama VJD Online TV tunapenda kushukuru, lakini pia tunamshukuru Elina Kilasi ambaye alimwona dada Teddy na kutupigia VJD Online TV. Mungu ambariki popote pale ulipo na unaposikia sauti hii. Lakini pia tunawashukuru wale wote, vijana wote, hatuwezi kutaja majina, ni wengi, lakini wewe ambaye umetoa basi sadaka yako umeweza kufika, tunakushukuru. Mungu akubariki sana. Na usikose wiki ijayo, tutaendelea na kipindi, lakini pia mrejesho atakaotoka nao kwenda kutoka hospitalini tutawaambia watazamaji kwamba ni kiasi gani. Asante sana, si mwingine Francis Stefano, nyuma ya kamera Janet Ali. Chao.